Mimi sidhani kama kumwajiri mtu kazini kunahitaji qualification pekee. Hapana, utu pia unahitajika. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nataka nikupeleke moja kwa moja katika hii video. Kuna funzo kubwa sana la kujifunza. Ilikuwa ni siku moja, mwanamke mmoja yupo barabarani, kashika nguzo ya umeme inamtetemesha. Wakati huo chini kuna pesa, kuna gloves. Mwanamke anahangaika huku na kule kujikomboa. Kuna mpita njia alikuwa anapita. Mwanamke anamwomba amsaidie, lakini mpita njia alipoona pesa akachukua pesa na huyo akaondoka zake. Hakumsaidia huyu mwanamke, akiamini kwamba akimsaidia huyu mwanamke atazichukua zile pesa zake. Basi jamaa akachukua pesa za mwanamke na akaondoka. Huyu jamaa alikuwa hana utu. Mwanamke kumbe alikuwa anafanya challenge ya kupima utu kwa watu. Basi akaja mwanamke mwingine kapendeza vizuri, alikuwa anaelekea ofisini. Mwanamke bado akaigiza kama anapigwa na shoti na chini akaweka pesa zikiwa na gloves. Mwanamke akiwa anapita, huyu mwanamke anatetemeshwa na shoti akawa anaomba msaada kwamba naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naumizwa na shoti ya umeme. Mwanamke akauliza nikusaidie vipi? Akasema naomba hizo gloves zinisaidie kujitoa hapa. Mwanamke akazichukua zile gloves, akachukua na pesa, huyo akaondoka zake. Alafu alichomwambia ni kwamba hapa duniani kila mtu anahitaji pesa. Sasa nimeziona pesa na kusaidia vipi? We baki hapo, mimi nachukua pesa. Mwanamke akashangaa sana kwamba huyu mwanamke ni mtu aina gani? Ina maana hata gloves amezichukua. He, haki ya Mungu, dunia hii na watu wa ovyo sana. Mwanamke akawa anaendelea kuigiza, akawa ameshika tena pale sehemu ambayo kuna umeme. Mwanamke akawa anaigiza kama anatetemeshwa na umeme. Ndani ya muda mfupi anakuja kijana mmoja akiwa na mtoto wake. Kiuhalisia kimavazi walikuwa wanaonekana ni watu wa ovyo, kiuhalisia wanaonekana ni watu maskini wasiojiweza. Walipofika pale, kitu cha kwanza jamaa akachukua ukuni akaenda kumsaidia mwanamke ambaye anatetemeshwa na shoti ya umeme. Mwanamke akakomboka na akaondoka pale katika shoti ya umeme. Lakini mtoto alikuwa na njaa, akamwambia baba, kuna pesa hapa, njoo tuzichukue hizi pesa tuondoke. Yule mwanaume akamnyang'anya mtoto wake zile pesa, akamwambia mwanangu, kisicho chako usikichukue, kisicho chako usikitamani, hizi pesa sio zetu, ni za huyu mwanamke. Jamaa akamwambia mwanamke kwamba ngoja nikuitie ambulance upate huduma za afya zaidi. Mwanamke akasema usijali, nitakuwa sawa, nashukuru kwa msaada wako, nashukuru kwa kuokoa maisha yangu. Mtoto akawa anamvuta babake kwamba baba, tunachelewa tuondoke. Baba kuangalia muda wa saa, kweli muda umeenda. Akamwambia yule mwanamke kwamba sisi tunaondoka, muda umeenda, hizi pesa ni za kwako, zichukue. Mwanamke akazichukua zile pesa, hakumpata shilingi 100. Jamaa na mtoto wake hao wakawa wanaondoka zao. Wakawa wameondoka, kumbe bana walikuwa wanaelekea katika moja kati ya ofisi kwa ajili ya kufanya interview. Walipofika katika hiyo ofisi, cha ajabu wakakutana na yule mwanamke ambaye mara ya kwanza alikataa kumsaidia jamaa na akazichukua pesa pamoja na yule jamaa wa kwanza. Walipofika wakauliza kwamba jamani, sisi tumekuja kwenye interview, vipi interview imeanza? Jamaa walionyesha dharau kubwa sana kwa huyu jamaa na wakamwambia interview imeanza, lakini pia interview haipo katika hii floor, ipo katika ghorofa ya 16 huko juu na lift imeharibika, kwa hiyo kama utaweza panda ngazi. Jamaa akuwafiki kwa sababu anajua interview imetangazwa itakuwepo katika hilo jengo. Basi ikabidi amwambie mtoto wake kwamba nenda kakae pale, endelea kuandika, ngoja niulizie utaratibu maalum. Jamaa huyo akaondoka zake kwenda kuuliza utaratibu. Wale jamaa wakamcheka jamaa na kumuona ni loser, ni mtu ambaye kamwe hawezi akapata, yeye ameumbwa kukosa. Jamaa huyo akaondoka zake kwenda kupata utaratibu ili ajue kwamba interview inafanyika wapi, kama amechelewa au vipi. Wakati huo mwanamke na jamaa wakiwa wanasubiri majibu kutoka kwa bosi baada ya kufanyiwa interview. Moja kwa moja wanakuja kuitwa, wanaingia katika chumba cha interview kwa ajili ya kupokea majibu, wakiamini kwamba hapa kazi wamepata na wanachosubiri ni kufanya kazi na alafu kuanza kupata marupurupu, kupiga pesa, yaani kupata mshahara. Wanaingia ofisini, cha ajabu yule mwanamke ambaye alikuwa anapigwa na shoti ya umeme ndiye mwajiri, ndiye bosi katika hiyo ofisi, ndiye mkurugenzi. Walichoka, Baada ya kumwona mwanamke anageuka, mwanamke ambaye walimuibia pesa na wakaacha apoteze maisha. Aliwatizama akasema, kitu cha kwanza, hata kama mna vigezo, lakini mimi ninaangalia utu kwanza. Mtu ambaye ana utu ndiye ambaye atapata kazi katika ofisi yangu. Nyie mmekosa kazi kwa sababu hamna utu. Mna uwezo wa kumwibia mtu pesa mtaani, hivyo hamshindwi kumwibia mtu pesa ofisini. Hamna utu, hamfai kuwapo katika ofisi yangu. Basi ndani ya muda mfupi anaingia mtoto, anamwambia baba, njoo huku. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa anaonekana ni maskini, mtu luza, mtu ambaye ameandikiwa kukosa duniani, anaingia katika ofisi, ndo anakuta kuna interview inaendelea. Anashangaa, anasema, mbona nyinyi mmeniambia kwamba interview imeshafanyika? Kwa nini mmenidanganya? Mwanamke anafurahi sana kumuona jamaa aliyemsaidia. Anawaambia wale wengine kwamba naombeni muondoke, hamna nafasi ya kazi hapa, nyie mmekosa kazi, mlango huo hapo, naombeni mtoke. Basi wale jamaa wawili walioshindwa kumsaidia huyu mwanamke alipokuwa anapigwa na shoti ya umeme wakawa wanatoka nje, lakini na yule jamaa ambaye alimsaidia huyu mwanamke naye akawa anatoka nje kwa sababu amechelewa interview. Mwanamke akamuita akamwambia, hapana, wewe usitoke, umepata kazi. Jamaa akasema, lakini sijafanya interview. Akasema, ndiyo, unastahili kuwepo kazini kwetu, umepata kazi. Jamaa alifurahi sana, hakuamini macho yake. Kwa hiyo alichojifunza ni kwamba utu kwenye maisha ndo kitu cha muhimu sana, alafu vitu vingine vinafuatia. Jamaa alipata kazi kwa sababu ya utu tu, na wale walikosa kazi kwa sababu ya tamaa ya pesa. Mimi nina imani kupitia video hii kuna funzo kubwa sana ambalo umejifunza. Niambie hapo chini kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia hii video. Mimi kwa majina naitwa JIMMY GODFREY, hii inaitwa Bongo Star Media. Nina imani umepata funzo kubwa sana kupitia hii video. Siku njema iwe nawe. Basi tu niseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.